Familia moja katika mtaa wa Mukuru kwa Reuben inaomboleza baada ya kuwapoteza wapendwa wao watatu katika muda wa mwezi mmoja. Katika kisa cha kwanza, mwanamume mmoja aliyekuwa akisafirisha pombe haramu kwa kutumia pikipiki yake alihusika kwenye ajali na kupoteza maisha yake. Mamaye aliaga dunia kutokana na mshtuko baada ya kufahamishwa kuhusu kifo cha mwanawe. Mwezi mmoja baadaye, familia hiyo inaomboleza kifo cha kakaye marehemu ambaye pia alikuwa akisafirisha lita 120 za pombe haramu kwa pikipiki yake. Ajali hizo yasemekana zilitokea mahali pamoja. Machungu yao ni dhahiri kwenye nyuso zao huku wakiomboleza vifo vitatu vilivyotokea katika familia yao kwenye muda mfupi. Mwezi mmoja pekee baada ya kumzika kaka yao na mama yao, mkasa umewakumba kwa mara nyingine.
Ni takribani mwezi mmoja ambapo ndugu yake sasa mdogo pia alipata ajali akafa. Na wakati ujumbe ulitumwa nyumbani ya kwamba huyo ndugu yake alikuwa anaitwa Peter amepata ajali amekufa, mama yake kupata hiyo habari na yeye akashtuka akakufa. Sahizi pia ndugu yetu mwingine ndiyo amekufa.
Na bado mahali bradangu alipatia accident hiyo mdogo, na huyo Tesemu alipatia accident hapo hapo.
Familia hiyo kutoka Mukuru kwa Reuben katika eneo bunge la Embakasi South inasimulia nyakati za mwisho na kaka yao Edward kabla age dunia tarehe 21 mwezi huu.
Tukaingilia hapo Road C ndio tutokea hapa sasa, tukuje Enterprise Road ndio tuingie kumtaa Reuben. Hapo sasa ndio tulipata accident. Mimi mwenyewe nikatupa fahamu, nilijipata nikiwa huduma huko chini.
Wanasema biashara ya pombe haramu ndio iliyosababisha vifo hivyo, wakisema maisha mengi yamepotezwa sio tu kutokana na unywaji pombe hiyo, bali kutokana na ajali zinazowahusu wasafirishaji wa pombe hiyo ambao huzisafirisha kwa kasi ili kukwepa kukamatwa na polisi.
Personally nilikuwa transporter but niliachana na hiyo kazi because niliona ni kuhatarisha maisha yangu, cause ila speed unaenda ni mbaya. Mkionana na askari hivi mnaanza kukimbizana, ukienda ukipatana na kitu hapo askari unajua hana haja na wewe, ushakufa.
Sasa wanatoa wito kwa serikali ingilie kati ili kuhakikisha wanaohusika na biashara ya pombe haramu wamechukuliwa hatua za kisheria.
Sasa kama nyinyi wa area ya Reuben, mtatusaidiaje hiyo pombe ipotee? Juu hiyo pombe inatokanga, mwenye anawatuma ni mama fulani. Huyo mama anaitwa Jane.